Hey, mambo vipi manzee, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Tom wa Roberto TV aka Tom wa Roberto ndio host hapa. Yeah, like yani hapa ndipo. So I hope uko fiti, hope mambo na Becky pia nakupeleka poa, maanake kipindi kimewaka moto. So leo nataka tuchambue Becky ya Monday. Becky ya Monday, clue iko hapa sasa, kila ambacho kitafanyika on Monday. So tutaanza hapo kwa Becky, like hapo kwa ghetto, kwa nyumba ya Becky. Tunamwona Junior hapo bado anaongea na Trisha. Wanabishana pale kuhusu hiyo mambo na new plan, ambapo Trisha ameambia Junior aende akaseme kwa police station kuwa akaenda akaripoti kuwa ni Lexi ndiye aliua nani? Martha. Unaona? Tunaona Junior hiyo plan haijamuingia. Anasema it's not a brilliant, it's a brilliant plan, yes, but I don't want to involve my mother in that in anymore. Like hataki kuinvolve mambo na mamake, like ashaaga, like amechoka na hizo story. So anasema maybe atafikiria about it. So wakati huo wanabishana, Mo anaingia. Wakati Mo anaingia anapata Trisha yuko pale. So Maureen anauliza Trisha anafanya nini hapo? Maureen anaanza kufokea nani? Junior anamwambia hao watu hawa wanajua nia yao. Wanataka wakuingize box, ndio tena hiyo mali ikarudi, alafu kila mtu apate share yao. Chantel apate share yake, Trisha akapate share yake yani. So tunaona Junior hapa kuna wasiwasi, maanake anajua Becky anaweza ingia wakati wowote. Kisa anamwambia Trisha aondoke. Anamwambia Trisha aondoke, Becky anaweza ingia. Lakini Trisha ni kama anazubazubaa, hataki kuenda. So Mo pia anakuwa mkali. Anamwambia Trisha aondoke, akanyage frame, anafanya nini hapo? So tunamwona Trisha anaondoka. Wakati Trisha anaondoka muda kidogo tu tunaona Becky anaingia. Wakati Becky anaingia ni kama alisikia hao sio kishout shout kuhusu Trisha. Wakati anauliza nini nasikia kuhusu Trisha? Junior ana confuse kidogo, like anamconfuse, anasema ni Mo alikuwa anaulizia mambo tu kuhusu whereabouts za nani? Trisha. So Becky anasema okay, Becky akasema nisiwahi sikia hiyo sauti, nisiwahi sikia huyo mtu hapa hivi. Like Becky anachukia Trisha ile kinoma, yani ile kishenzi. So inakuwa ni hivyo, tunamuona Mo hapo amejam. So, unajua sasa Mo anaona Junior ni kama afikiri, so anajaribu kumpea maadvice pale. So anamwambia Junior ajihatarishe sana na Chantel na Trisha, manake nia yao ni mali wala si kitu kingine. So Junior anaondoka nje, tunamuona nani anabaki, Becky anabaki na nani pale na Mo. So tunamuona nani anamhojihoji pale, Mo anajaribu kuhojihoji Becky kuhusu vile wanaishi pale. So unasikia wakati sasa Becky nani Mo ako pale, tunamuona Becky akiulizia mambo na pesa, like anasema ametoka kununua ABCD, so leo hawatapata nyama juu pesa zimefanya nini, zimeisha. So Mo anashangaa, ai hapana. So wakati wanabaki peke yao wawili, Mo anamuuliza, nataka kusema wewe ndio umenunua sapa? Anasema Becky anamwambia najua tu umekuja maudako hapo. Ni mimi. So ati oh, so you mean Junior hana pesa? So tunaona ya kwamba Junior anasema ataenda kwa bank atoe do. So kidogo Mo anasema okay sawa. So mimi nilikuwa nimekuja kugotea kama sizi yangu nimekuja kutembelea. Kumbuka last episode nani alikuwa amesema aliomba ruhusa kwa Lexi ya kwamba anakuja kutembelea nani? Anakuja kutembelea Becky huko kwa mtaa. So Mo anaamua kurudi. Haya, tukitoka hapo tutaona tena Junior anazungumza kwa simu. Wakati Junior anazungumza kwa simu, akanaongea na msee anaomba do. Like Junior akanaomba do mahali. Na huyu msee sijui ni alikuwanga boss wake ama alikuwanga anafanya ama ni rafiki, tutakuja kujua. So it's like sasa Junior ako broke totally, mpaka anapigia marafiki simu. Imagine anaomba kuanzia dhao, anakuja mpaka anafika 100. Anakuja mpaka anasema basi Nipe tu chenye uko nacho, lakini bado hakuna kitu anapewa. Junior ana kiti inamuuma sana manze. Hadi anasema sota ndio ujue marafiki zako. So watazamaji, reality ni kwamba Junior amesota manze. Junior ako broke. And he is the man of the house. Anafaa a provide. Eh? Unaona? So tutaona Junior Becky anashangaa. Mbona Junior haingii kwa nyumba? Anaamua kutoka nje, anamuuliza nini mbaya, uko sawa? Anasema ah, niko sawa. So call ingine tena Junior atakuwa anaongea kwa call ingine tena. Sasa hii call ingine sasa Becky atampata. Becky atapata Junior akizungumza kwa simu huku anaonekana amejam. So Becky atamuuliza tena, shida ni nini? Mbona uko hivyo? Anasema hapana. Ni shughuli tu. So wakati wataenda kwa nyumba sasa, Becky sasa anamuomba pesa za breakfast. Hiyo ni siku ingine sasa. Becky atamuomba pesa za breakfast. Junior atasema hana pesa. Na ukweli ni kwamba ako broke. Hii kitu inamshtua sana Becky, na Becky anaamua kunyamaza. Mpaka Junior anaanza kujiuliza, mbona uniongeleshi? Umekataa kuniongelesha juu nimesema sina pesa. Umekataa kuniongelesha juu nimesema niko broke. Becky anamwambia hapana. Mimi sijanyamaza ati juu uko broke. Nimenyamaza kwa sababu wewe umenidanganya. Uliniambia ati unaenda kwa bank. Nini? Hujaenda. Unani promise tu, unanidanganya tu. Mbona unanidanganya? Junior anamwambia, okay, ni hivyo lakini hakuna njia ingine, but mambo itakuwa sawa. I'm trying my best. So Becky hapa reality ni kwamba anajua Junior ako broke. Hiyo ndio kitu ambacho Becky atajua katika episode ya Monday. Junior ako broke totally. So kitu kingine ambacho tutaona hapo ni kwamba wakati Mo alikuwa pale, najua naguza vitu tutaziona. Wakati Mo alikuwa kwa nyumba, alimguzia Becky alimwambia, nasikia Tito wanafanya kazi kwa mansion. Mo akamwambia yes of course. Kwanza wanalipwa vizuri. Alafu Tito hizi anadunga luku mama. Tunamwona Becky ana smile hapo. Kuna kitu alikuwa anataka kuongea lakini atanyamaza. Then mwana anamwambia in case kiumane kwako usikose kuniambia. Turudi kazi. Like mwana anamwambia in case kiumane rudi job. Wasaidiane. Unaona? Tuko pamoja. So kitu kingine ambayo tutaona katika hii episode ya Monday, tutaona ya kwamba Lexi na Tito na Sanchez wanaamua kwenda kwa mtaa. Like Lexi anaenda kutembelea wale machokora wenzake wenye alikuwanga anakaa nao some days back. So wanaenda ku give back, like wanawapelekea ka shopping hivi. Kitu kama hiyo. So wanaandamana Tito, Lexi, wanaaga mama yao kwa nyumba Amelia, wanamwambia tunaenda kidogo kutembelea wale machokos, wale wenye walikuwa wanaishi na Lexi. So wakati wanafika nani ndiye anatangulia? Nani ndiye Tito ndiye anatangulia, au vijana karibu wampige juu. Wako na hasira naye kwa sababu yeye ndiye alichukua Lexi kutoka kwa mikono yao akaenda nao. So wakaanza kuitana. Kwenda kuitana, Lexi akatokea. Wao kuona Lexi wakabambika sana. So like itakuwa nini fiti sana ama ilikuwa nini fiti sana Lexi kuwakumbuka wenzake na kuwapelekea hata angalau ka shopping. So kitu kingine ambacho tutaona ni kwamba tutaona ni Ango sasa atakuja kutembelea Amelia ambaye ni mamake Lexi. Mzee Moses atakuja. Wakati atakuja Lexi atafurahi. Lexi atamwambia, mbona hukuniambia unakuja? Lakini mamake Ango anamwambia, kwani mama hakukwambia? Akasema angeniambia singetoka. Ango atakuja wakati ni Lexi anaondoka, anaenda na kina Tito na Sanchez kwa mtaa ama ghetto Kutembelea wale machokora wengine. So kitu ingine ambacho tutaona pia, tutaona Chantel na Trisha wanagombana. Watagombana kwa sababu gani? Chantel amechoka kulisha Trisha, amechoka kabisa, so anaamua kumfukuza. So atamfukuza, tunamuona Chantel anafukuza nani? Trisha, anamwambia atoke aende. So wakati anamfukuza Trisha anamwambia tulielewana, nikuwe naosha vyombo, nikifanya kazi, kufua, alafu mimi utanipea shelter na chakula. Akamwambia hebu toka, nani anaweza fanya kazi kama hiyo? Hakuna kitu unafanya hapa, hebu toka. So nani anafukuzwa? Wakati Trisha anafukuzwa, kitu anafanya ya kwanza anakimbia kwa nani? Anakimbia tu kwa Junior. Anatoka hapo, anatoka nje, wanaanza kuongea. Wakati anafika kwa Junior, Junior is like Junior anamuona haraka, alafu Junior anatoka nje. Alafu wanaanza kuongea pale. Lexi nani, Trisha anaanza kuwa mkali. Anambia so mbona umefika aje? Junior amuuza aje? Kuhusu idea nilikuambia, kumbuka Trisha sasa alikuwa amemwambia Junior aende kwa police station aseme ama report. Lexi ndiye aliua Martha, but Junior bado hajafanya hiyo kitu. Anasema bado anafikiria kuhusu hiyo kitu. But tunaona Junior kuna time, kuna wakati tutamuona anafikiria kuhusu hiyo idea. So huenda ama kuna possibility ya Junior kufanya vile hiyo idea yenye Trisha alimpea ya kwenda kwa polisi na kudanganyia Lexi kuwa yeye ndiye aliua Martha. Unaona? So mambo ni kama hayo. So wakati wanabishana pale tunamuona Becky. Becky anatoka nje. Wakati Becky anatoka, Trisha anawacheka, sijui nini ni paradise. Like ni kipindi yani ni paradise. Paradise ya ghetto. Becky anamuuliza unafanya nini hapa? Unataka nini hapa? So wanabishana bishana hivi hivi ni nini, but like Becky anamwambia atoke, atoke hapo aende. Anaambia Trisha aondoke. Hataki mambo zake. So hizo vitu nimekuambia ama vitu nimeeleza ndio vitu utakutana nazo kwa episode ya Monday ndani ya Becky. Manake sasa imepamba moto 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 moto. Sasa Junior amesota, hatujui what will happen next. Hatujui Sanjezo amepata kazi, hatujui hiyo kazi itadumu ama itadumu. Mambo ni kama hayo manze. So ni hayo tu. Thank you so much for always believing in me. Kwa kukupa updates za Becky. Thank you so much for the returning subscribers. Na kama pia huja subscribe manze, na kuomba ukaweze kufinya hapo subscribe button, na nitashukuru sana. Maanake ukisubscribe unakuwa unanisupport tu sana, na pia usisahau kunipea thumbs up ama like. Ukifinya like pia unasaidia hii video kufikia pia na watu wengi, pia wakaweze kuchanuka, au sio? Manze, kama kawaida naitwa Tom wa Roberto, na kumbuka huwa tunafanya pia comedy kwa hii channel. Manake ni Tom wa Roberto TV, hii ni ya entertainment na kwa update na pia na ku entertain. So if you come across our comedy video, don't mind. I'm happy that people are subscribing kwa hizo video, wana like, asanteni sana. Na pia wewe kama huja watch comedy zetu, you can go through this channel, kuna video nzuri pale utaenjoy, by the way, utaenjoy. Unaziwatch alafu unafinya subscribe manze. Si tupatane mwaka mpya. Mungu akitujalia. Mimi nakutakia tu Happy New Year 2024 in advance. Najua hii video sasa utaiwatch. Unaiwatch sasa lakini Becky utaiwatch mwaka mpya. So nakuomba ukaweze kuvuka salama na ukaweze kuwatch Becky ya Monday. Thank you so much for the support. Tupatane wakati mwingine. Naitwa Tom wa Roberto, your entertainer, I'm a comedian, actor, presenter. Hizo zote ni zangu. So bye bye.